Mkuu wa chuo cha ufundi stadi VETA Tanga, GIDEON OLELARUMBE, amewataka wananchi wa mkoa wa Tanga kuchangamkia fursa mbalimbali za kielimu zinazopatikana katika chuo cha VETA, ambapo amesema kuwa wao kama chuo wanaangalia uhitaji wa watu katika utoaji huduma kwa wananchi wenye mahitaji. Akizungumza katika viwanja vya Mwahako vilivyopo kata ya Tangasisi jijini Tanga kwenye maonyesho ya 10 ya biashara na utalii, ambapo amesema kuwa lengo la utoaji kozi hizo ni kuhakikisha zinawawezesha wananchi kutumia chuo hicho katika kujiinua kiuchumi kwa kupata kozi za muda mfupi hususani kwa wanafunzi waliohitimu masomo ya darasa la 7 na kidato cha 4.
Nianze kusema kwamba VETA ni taasisi ya serikali iliyoundwa na sheria ya Bunge ya mwaka 1965 ikipewa majukumu ya kuhakikisha kwamba vijana wa nchi hii wanapata ujuzi wa kuweza kujitegemea na hatimaye kuinua maisha yao kiuchumi. Tumeshiriki katika maonyesho haya ya utalii na biashara kwa lengo la kuwaonyesha Watanzania hususan wa mkoa wa Tanga kozi ambazo zinapatikana katika chuo chetu. Kozi ambazo zinapatikana katika chuo chetu tumezigawa katika sehemu mbili kuu. Kuna kozi za muda mrefu, kuna kozi za muda mfupi. Kozi za muda mrefu ni kozi ziko 14 ambazo kijana wa Kitanzania anakuja kuchukua fomu na kuifanya interview na kuweza kujiunga. Katika kozi ya muda mrefu tunachukua darasa la 7 na hata form 4, lakini sisi mara nyingi hatuangalii vyeti vya mtu, tunachoangalia ni uhitaji wa mtu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba huyu mtu amemaliza form 4, tunampeleka katika kozi anayohitaji. Huyu mtu amemaliza darasa la 7, tunampeleka katika kozi anayohitaji. Na kozi hizi ni za miaka miwili. Kwa chuo chetu cha Tanga tuna kozi 14, kozi za mfumo ambao sio rasmi, ambao mara nyingi lengo la hizi kozi ni kuwawezesha wananchi wa mkoa waliotuzunguka kuweza kuitumia chuo chetu kuweza kuinua hali zao za kiuchumi. Wanatumia kwa kuja kusoma kozi za muda mfupi mfupi, huku wakiendelea na shughuli zao za kila siku za kujenga nchi. Kwa mfano kozi ya udereva, kwa mfano kozi ya usekretari, kozi ya kutengeneza batiki, kozi ya saluni, kozi ya upishi na kozi za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunamtegemea Mtanzania yeyote, mwananchi aina yoyote, aje pale kwetu aseme kwamba yeye anataka awe mahiri katika upande gani. Kwa upande wa mapishi tunampa kozi ya miezi 2, tunampa kozi ya miezi 3 mpaka miezi 6.
Pia tunawakumbusha
Kwa upande wa saluni tunampa kozi ya miezi 3, miezi 6 na kuendelea.
wawakilishi wa taasisi zifuatazo.
Kwa hiyo kwa mfumo huo tunaweza kutosheleza mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Tanga na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Tunapokea maombi ya kujiunga kwa kozi fupi saa yoyote kulingana na mahitaji ya mtu na muda wa mtu. Na mara nyingi hizi kozi zina depend sana muda wa mtu anayetaka. Kwa nini? Kwa lengo la kuhakikisha kwamba anasoma huku anaendelea kufanya shughuli zake za kila siku. Lakini kozi za muda mfupi, za muda mrefu huwa tunaanza kutoa fomu kuanzia Septemba mpaka Disemba. Disemba wanafanya interview, wanaanza kusoma Januari kwa wale waliochaguliwa. Kwa hiyo tofauti ya kozi ndefu na kozi fupi ni muda wa kujiunga. Hizi kozi ndefu hizi huwa ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka kama umekosa kwa mwaka huu na unasubiri mwaka ujao, hivyo hivyo. Lakini kwa kozi fupi huwa ni saa yoyote kulingana na mahitaji ya mwananchi.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika maonyesho hayo, ikiwa ni miongoni mwa wawakilishi wa wanafunzi kutoka chuo cha ufundi stadi VETA Tanga, wamesema wanayo matarajio makubwa katika kujiajiri wao wenyewe mara baada ya kupata ujuzi huo.
Katika fani ya uundaji na uungaji vyuma. Mi kama mwanamke ninawaasa wanawake wenzangu wajitokeze kwa wingi, maana ile fani sio ngumu, ni rahisi tu kama fani nyingine. Wanawake wengine jinsi wanavyoona vile mtaani watu wakiwa wanaumwa macho, wakiwa yani wanaumia, wanadhani kwanza, wanaona ni fani ambayo yani haina hata manufaa wala haina faida kwa jamii, lakini fani hii ni nzuri pia, unaweza ukajiajiri mwenyewe.
pasipo kutegemea kuajiriwa na mtu yoyote. Kwanza ni fani rahisi. Hii ni fani ambayo itakuja kunisaidia kwa sababu fani hii kwanza, yani haijawekwa kwa ajili ya wanawake wengi wanaamini hii fani ni ya wanaume tupu, lakini fani hii pia ni pia wasichana pia wanaweza kujitokeza na wakaifanya pasipo vikwazo vya aina yoyote. Wenzangu wajitokeze kwa wingi kwa sababu fani hii ni fani nzuri tu na haina shida kabisa. Tunakaribisha katika chuo chetu cha VETA Tanga, gharama zao ni nafuu kabisa.
Fani yangu niliyochagua ya plumbing and pipe fitting ni miongoni mwa fani ambazo zina faida kwenye jamii na pia zinaendana na mazingira. Kwa sababu ya kwanza, plumbing and pipe fitting ukisimama katika ngazi ya VETA kama hivi inakusaidia wewe mwanafunzi, baada ya kusha kumaliza hapo ukatoka uko vizuri, unajiajiri wewe mwenyewe na by the way unaajiriwa pia. Hivyo basi mimi namshauri kijana yote aliyomaliza elimu yake ya sekondari kama hivyo, ikatokea bahati mbaya umeishia kidato chako cha nne, huku tamani kuendelea mbele, na kushauri uje ujiunge na chuo cha nini cha VETA Tanga kusoma fani ya plumbing, kwa sababu ni miongoni mwa fani ambao inawatoa watu kimasomaso sana kwenye jamii yetu. Maoni yangu ni kwamba jamii, miongoni mwa maoni yangu mimi ni kwamba vyombo vya habari kama hivi viwe ni miongoni mwa kuhimiza wanajamii kufikia hatua ya kujiunga na vyuo kama hivi, kwa sababu bila kutoa elimu inakuwa ngumu kidogo kufanya nini, kufikia elimu, kufikia wananchi katika jamii.
TANESCO. Tukimaliza laini ya TANESCO, mheshimiwa atarudi jukwaa kuu kwa ajili ya kuongea na mali mbalimbali na taasisi mbali. Karibu mwakilishi kutoka TANESCO.
Ufundi stadi kwa ajira ya maendeleo ya viwanda. Nikiripoti kutoka viwanja vya Mwahako jijini Tanga, Flora Maingu, Tanga TV Online.